Ripoti ya Ayo TV pamoja na millardayo.com, na hapa na ripoti kutoka mkoani Singida ambapo jeshi la polisi mkoani Singida limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi ambao walikuwa wamejipanga barabarani kuchoma matairi kufuatia kifo cha mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Johnson Stephen aliyekuwa anasoma katika shule ya msingi Kibaoni mara baada ya kugongwa na msafara unadaiwa kuwa ni wa Benki Kuu ya Tanzania uliokuwa unaelekea mkoani Dodoma. Sasa mkuu wa mkoa Dr. Bineth Mahenge amepata nafasi ya kuweza kuzungumzia na kutolea ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo ambalo lilitokea na kupelekea wananchi kuweza kuchoma matairi barabarani. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Kwa masikitiko makubwa, imetokea ajali katika mkoa wetu katika eneo la Kibaoni kwenye kata ya Kibaoni. Ajali hii imesababishwa na msafara wa magari ya serikali uliokuwa unatokea kanda ya Ziwa, msafara wa Benki Kuu ya Tanzania ukielekea nadhani Dar es Salaam au Dodoma. Kwa walipofika hilo eneo la Kibaoni, kwa bahati mbaya tulikuwa na mtoto wa miaka 7 anaitwa Johnson Stephen ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kibaoni. Mtoto huyo alikuwa anavuka na alikuwa anavuka kwenye zebra kwa taarifa nilizozipata, na kwa sababu msafara huu una kasi na dereva hakuchukua hatua kama ambavyo inatakiwa kufika kwenye maeneo ya zebra kupunguza mwendo, na kwa hivyo kusababisha ajali ya kumgonga mtoto huyu hadi kifo. Kutokana na tukio hili, wananchi wenye hasira walifika kwenye tukio na kuanza kushambulia magari yote yaliyokuwa yanapita kwenye lile eneo na kwa kupiga mawe. Na ndio maana nimekuja hapa ili kuthibitisha gari ambalo limesababisha ajali hili hapa. Limepigwa kwenye upande wa vioo pembeni kule, na sote tumeguswa na tukio hili. Lakini alimradi nchi yetu inaongozwa kwa utawala wa sheria, ni vizuri tukaacha sheria ichukue mkondo wake badala ya sisi kuchukua sheria mkononi. Ni kwamba wito wangu kwa madereva wote wahakikishe wanafuata sheria pale mahala pana zebra, na zebra ni mahala ambapo wanapita watu kwa mguu. Kwa hiyo hata kama una spidi ya kiasi gani, ukiwa kwenye majukumu ya aina gani, ni lazima uheshimu sheria na alama za barabarani. Huo ndio wito wangu, kwa sababu kama wangeweza kutii zile sheria wakapunguza mwendo, yule mtoto leo tungeokoa uhai wake. Lakini ni mtoto mdogo ambaye hata walipokuwa anapiga king'ora yeye hawezi kuelewa kina maana gani. Kinachoweza kumsaidia yule mtoto na watu wengine wenye ulemavu au ambao hawawezi kukimbia ni sisi kufuata sheria. Ni sisi kufuata sheria. Sheria zipo ili kuwasaidia hata wale ambao hawana uwezo wa kukimbia yale maeneo wapate nafasi ya kuvuka waweze kupita. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ni kumwagiza RPC ahakikishe mtuhumiwa anafikishwa kwa utaratibu unaotakiwa kwenye sheria inayotakiwa, kama ni mahakamani afikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hakikisheni mnaendelea kusimamia usalama barabarani na watu kuwakumbusha wanaoongeza spidi wachukuliwe hatua, kwa sababu kama huu msafara ungeonekana kutoka mfano kwetu ungeusoma toka kule juu, pengine wangeweza kupunguza spidi. Kwa endeleeni kuwakumbusha waendesha magari kwamba wapunguze mwendo, wafuate sheria na chukueni hatua pale kunapokuwa na makosa. Msiwachekee watu, wapewe adhabu kulingana na makosa wanayoyafanya.
Watokae trafiki. Hawa wanasimama hapa 24 hours kwa sababu watoto wanagongwa kila saa. Na zebra imewekwa kwa sababu ya watoto.
Gonga wenyewe polisi na wamembeba wenyewe wamempeleka, hawataki kuongea tena na raia. Hata mamake wamemwacha hapo.
Alafu wanatupiga mabomu ya machozi, tunawaambia vizuri, wanatupiga mabomu ya machozi.
Hata mamake mzazi hawajamchukua wala hawajatoa maelezo yoyote.
Kwa nini serikali mnathamini? Serikali inaenda wapi?